من تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله. يا رسول الله، كالغيث ذكرك يا حبيبي لم يزل يسقي القلوب محبة ونعيما. يا سيد الثقلين حزت مكانة ومقام عز في النفوس عظيما. يا من سلكتم نهجه وسبيله صلوا عليه وسلموا تسليما. يا رب صل على الحبيب محمد واجعله شافعنا بفضلك في غد. ولقد عرفتك منعما متفضلا، فإذا دعوتك فاستجب لي سيدي. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. أيها الأحبة، إني أحبكم في الله. Ndugu Waislamu, tuna kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa akituneemesha kwa neema nyingi mara kwa mara. Miongoni mwa neema hizo ni mimi na wewe kuwepo hivi sasa katika nyumba yake tukufu, tukiwa na lengo na shabaha ya kutaka kudhihirisha utayari wetu juu ya kutekeleza yote ayapendayo Allah na kuyaridhia, sisi tuyafanye katika siku kama hii ya leo, lakini na wakati kama huu. Lakini swala na salamu zimwendee kwa wingi kiongozi wetu, muokozi wetu, fahari yetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye janga lolote linapompata mu'min, maumivu anayoyahisi mu'min kwa kilichompata, basi yeye anaumia zaidi ya hapo. Na ndiyo maana imefikia mahala kwa mapenzi aliyonayo kwetu na namna anavyotuchukulia sisi kama wafuasi wake, hata alipopata ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala unaosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin, hali itakuwaje siku ambayo tutauleta kila umma na shahidi wake. Waji'na bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe Muhammad kuwa shahidi kwa watu wako. Matendo unayoyafanya Muislamu kuanzia asubuhi mpaka usiku, yawe madogo au makubwa, makosa unayoyafanya kwa bahati mbaya au kwa makusudi, lakini na uchache wa mema unayoyafanya kwa uvivu uliokutawala, yote hayo anatakiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatoe ushahidi wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi aliyonayo kwetu na maasi tunayomuasi Allah, lakini na uvivu uliotutawala kutenda mazuri, inatakiwa asimame bwana mkubwa kututolea ushahidi. Na ndiyo maana baada ya kusomwa aya hii mbele yake alionwa yakimtoka machozi kwa kufahamu yeye anatupenda. Sasa anawezaje kutoa ushahidi mbaya dhidi yetu kwa mapenzi aliyonayo kwetu sisi? Allah atujalie mapenzi makubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini atupe taufiki ya kuweza kuyatenda ayapendayo na kuyaridhia. Nini Uislamu? Swali hili, kuna kitabu kidogo sana hajman, ukubwa au umbo la kitabu hiki ni dogo sana, lakini yaliyomo yana maana kubwa kwa maisha ya mwanadamu. Kitabu kidogo, tukiwa wadogo pale madrasa tumefundishwa Al-Mabadi'ul Fiqhiyya, tena juzu ya kwanza. Mtunzi wa kitabu hiki amekiweka katika muundo wa maswali na majibu. Swali la kwanza ndio ameuliza, mal Islam, Uislamu ni nini? Jawabu likaja, huwa dinu alladhi, Uislamu ni dini ambayo ba'atha Allahu bihi, amemtuma kupitia dini hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sayyidana Muhammadan, bwana wetu Muhammad, lihidayati nnas, lengo na shabaha ya kuletwa Muhammad ni kuwaongoza watu, wa saadatihim, na kuwafanya wawe wema. Ukimuona mtu kaongoka ni juhudi za Mtume Muhammad. Ukimuona mtu anasifiwa kwa sifa ya wema ni juhudi za Mtume Muhammad. Na hayo ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye kwa nafasi yake alikuwa na mapenzi makubwa kwetu kama tulivyoainisha hapo mwanzo katika utangulizi, na ni jukumu letu sasa kuona kwamba tunayafuata yote aliyokuja nayo bwana huyu, kwa sababu ili tukampe nafasi iliyokuwa nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi aliyoifanya na juhudi alizozitoa. Imefikia mahala ametupa miongozo na kusema ya kwamba umma wangu wote utaingia peponi, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Masahaba waliuliza, ni nani atakayekataa ya Rasulullah? Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii kwa kufuata yote niliyokuja nayo, huyo tayari kashaingia peponi. Waman asani faqad aba, lakini yule atakayekwenda kinyume na muongozo niliyokuja nao, basi huyo amekataa mwenyewe. Idhan, kwa sura hiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuufanya Uislamu ambayo kuwa ni dini au mfumo wa maisha ya mwanadamu anayotakiwa aishi kupitia mfumo huo, amemleta kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kila kitu kina malengo yake. Hakuna mtu anayeweza kufanya jambo bila ya malengo. Hata sisi leo hapa, kama atahojiwa kila mmoja, kwa nini muda huu upo msikitini, liko lengo ambalo limekusukuma wewe mpaka muda huu uwepo hapa msikitini. Na kila mtu mahala alipo kwa muda huu, ukimuuliza kwa nini uko hapa, atakueleza shabaha na lengo la yeye kuwa katika eneo hilo kwa muda huu. Kwa hivyo hata Uislamu, dini ambayo imeridhiwa kuwa ndiyo mfumo wa maisha ya mwanadamu, Allah ameuleta katika hii dunia ukiwa na malengo maalum. Lakini fahari yetu kubwa ni kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu waliishi naye, kuna watu wamemuona kwa macho yao, lakini hawakumwamini. Leo kuna watu tukiwa sisi huku hatukumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunamwamini kupitia miongozo na utaratibu na mifumo aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Uislamu, ndugu zangu, ni dini ya haki. Uislamu ni dini ya maumbile. Uislamu ni dini ya amani na utulivu, ambayo imekuja kuelezwa wazi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika malengo ya Uislamu ni takwinu la alaqa baina almakhluqi wa khaliqi, ni kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na aliyekuumba. Ndugu Muislamu, kaa kwa makini na ukifikiri kwamba hapa duniani ulipo na hivyo ulivyo, tambua kuna mahala ulikuwa, na huko ulipokuwepo Ulikuwa unafanya shughuli nyingi sana, lakini zikitawaliwa zaidi na uwezo wa huyo ambaye dunia hii ni ya kwake, na mpaka unaletwa hapa duniani kwa lengo la kwamba wewe uje kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na Mungu mwenye dunia yake, isije kufikia mahala unaleta kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe jeuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe mbishi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiwe mkaidi. Unatakiwa uwe msikivu na mtiifu. Ukisikia Mungu anakuita, tega sikio lako, na ukishajua kwamba wito aliyokuita kuna agizo ametoa, fanya haraka kulitekeleza agizo hilo, kwa sababu mwenye dunia hii ana uwezo usiowezekana. Akitaka jambo lake liwe, basi linakuwa lamhata ain, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo lengo la Uislamu ni kukutengenezea wewe miundombinu iliyokuwa rafiki ili uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume na hivyo utakuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wazi utapata ghadhabu zake. Kwa hivyo takwinu al-alaqa baina al-makhluqi wa khaliqihi, kutengeneza uhusiano uliokuwa mzuri kati yako na Allah aliyekuumba ni moja katika malengo ya Uislamu. Ndugu Waislamu, lengo jingine la Uislamu ni takwinu al-alaqa baina al-makhluqi wa nafsihi, ni kutengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe na nafsi yako. Ifikie mahala, ndugu Muislamu, kupitia dini yako ya Uislamu ambayo ndiyo mfumo pendwa na ulioridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfumo ambayo kutoka unapoamka mpaka unarudi tena kitandani, hapakati kote katika shughuli zako, Uislamu umekuwekea mifumo na utaratibu wa namna gani utaishi. Dini hii inakutaka utengeneze uhusiano mzuri kati yako wewe kwa wewe. Na hilo linakuja katika sura na namna ipi? Ni kwamba wewe mwenyewe ugundue kupitia alama na dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ni kiumbe mtukufu sana na umeletwa katika hii dunia kwa heshima kubwa, na mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kutumia rasilimali muda kuueleza ulimwengu na viumbe wengine nafasi yako kama mwanadamu pale aliposema walaqad karramna bani adam, kwa hakika tumemtukuza mwanadamu. Yani mwanadamu ni kiumbe bora kwa ubora aliyokuwekea nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakikisha heshima na utu unaitunza ili ubora wako uendelee kusalia katika uso wa dunia na jamii iliyokuzunguka ikuelewe kwamba wewe ni kiumbe tofauti na wengine kutokana na mifumo na utaratibu aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu wewe ni tofauti sana na mbuzi. Mwanadamu wewe ni tofauti sana na kiumbe chochote unachokijua na usichokijua. Uko tofauti kabisa. Kwa ubora huo ni lazima upite njia na mienendo ambayo Allah ameitaka kwa kuelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili heshima na utu wako usalie katika uso wa dunia. Utengeneze uhusiano wako mzuri wewe na kwa wewe. Ifikie mahala jambo lolote unaloliona hili ukilifanya utu na heshima yako itatoweka, basi achana nalo. Jambo lolote unaoona kwamba ukilifanya jambo hili jamii haitakuelewa kwa ubaya wa hilo jambo, basi liache. Na kwa nini uliache? Kwa kumheshimu yule aliyekutukuza kuwa bora kuliko viumbe wote ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikifikia mahala umegundua kuna tatizo au changamoto fulani katika maisha yako, itafutia ufumbuzi kwa njia sahihi. Leo hakuna asiyejua miongoni mwetu kwamba mwanadamu katika utaratibu na miundo aliyoumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kula chakula. Mwanadamu lazima ale, na ndio maana hata makafiri wakati wanaleta hoja za kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam waliingiza hoja za kibinadamu, mali hadha rasul, Yakulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Huyu ni mtume gani anakula chakula halafu anakwenda masokoni anafanya vitu vyote? Ni mtume wa kivipi huyu? Lakini hayo ni mazingira na utaratibu na mifumo ya kibinadamu, lazima afanye hivyo. Idhan, ikifikia mahala mwanadamu katika utaratibu wa maisha yako utafikiwa na tatizo au changamoto fulani ambayo changamoto hiyo itahitaji utatuzi wake. Sasa tafuta utatuzi wa changamoto hiyo kupitia njia sahihi, na usiitatue alimradi umeitatua, hata kama njia yenyewe sio sahihi, kwa sababu ukipita njia isiyokuwa sahihi itakwenda kuporomosha heshima na utu wako katika dunia. Leo kuna changamoto kwa mwanadamu ya chakula, kwa maana ya njaa. Ukipatwa na njaa, tatizo hili linatakiwa litatuliwe, na njia ya utatuzi wa tatizo la njaa ni tatu. Njia ya kwanza ni kwenda kuiba. Ukiamua kuwa mwizi utatatua tatizo hilo. Njia ya pili ni kuomba, kuwa ombaomba, au mtu wa mizinga, omba pale, nenda kaombe kule, kalie hali kule, omba. Wako wanaomba na wanatatua shida zao. Lakini njia ya tatu ni kufanya kazi kwa bidii ili upate kipato, utatue tatizo ulilonalo. Kibinadamu na kiutu, kaa chini, fikiri katika njia tatu hizi, ipi ambayo itajenga utu na heshima yako katika dunia? Ni kuiba? Lakini jiulize, ukikamatwa itakuwaje? Ni kuomba? Wakikunyima watu itakuwaje? Au kufanya kazi kwa bidii kupitia biashara ulizonazo au ajira ulionayo au lolote lile ambalo mwenyewe umeamua kulifanya kwa ajili ya kujiongezea kipato katika maisha yako. Hilo nalo ukilileta katika mfumo wa mizani, lenyewe litakupa ishara gani kwamba ni zuri au baya. Sasa ukigundua njia ipi katika hizi tatu nzuri italinda utu na heshima yako, ufuate, na hiyo njia ndio imeelekezwa kupitia mifumo ya Uislamu. Imefikia mahala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, li an ya'khudha ahadukum ahbula fayahtatib khairun lahu min an ya'tiya an-nasa, kuchukua mmoja wenu kamba zake. Ilikuwa anazungumza na mazingira ya watu kipindi hicho, kwa maana kuchukua mtu kamba zake akaenda porini kusaka kuni, kisha akazifunga zile kuni kupitia kamba hiyo, akazileta sokoni akauza, akapata pesa. Basi ni bora kufanya hivyo min an yati nnasa, kuliko kuwafuata watu akaenda kuwaomba. Kuna hali mbili, apewe au anyimwe. Ukipewa fabiha wa neema, ukinyimwa itakuwa ni aibu na fedheha kwako. Kwa hivyo ili utatue tatizo hili ulilonalo, wewe mwenyewe chagua. Sasa Uislamu unakuelekeza mifumo ya kutengeneza uhusiano mzuri na heshima yako katika watu ni kufanya kazi na sio kuomba wala kuiba. Imefikia mahala bwana mkubwa mmoja anasema, la tasalanna bani adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa baniyu adam hina yus'alu yaghdabu. La tasalanna bani adama hajatan, usimuombe mwanadamu shida yoyote. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, ukitaka kuomba muombe yule ambaye milango yake haifungwi daiman abada, Allah subhanahu wa ta'ala. Asubuhi mlango wake uko wazi, mchana uko wazi, usiku uko wazi, muda wowote unapomkusudia Allah mlango wake uko wazi, na yeye amejitangaza Allahu Samad, yeye ndio mwenye kukusudiwa kwa shida zote, Allahu subhanahu wa ta'ala. Muombe huyo, lakini usimuombe mwanadamu. Kwa sababu gani? Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mungu siku zote huwa anachukia akimuona mja wake hamuombi. Yaani wewe mwanadamu, kama toka asubuhi mpaka hivi sasa hujanyanyua mikono kumuomba Mungu, Mungu anakuchukia. Lakini wabaniyu adam hina yusalu yaghdhabu, lakini mwanadamu ukimuomba ndio anachukia. Mungu ukiacha kumuomba ndio anachukia, ukimuomba anafurahi. Mwanadamu ukiacha kumuomba ndio anafurahi, na ukimuomba anachukia, na atakupa majina yote, we shehe wa mizinga, ustadhi mbaya, ombaomba, kila Jina baya atakupa, lakini kama huna kawaida ya kuombaomba ukawaacha watu na mambo yao na hali zao, ndio watakuita mcha Mungu. Huyu hana shida, ombi ombi maskini, kanzu zake za kawaida, viatu vyake vile vile, hana shida yoyote huyu, kala sawa, asipokula sawa. Hakuna mwanadamu asipokula iwe sawa. Utaratibu umewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Kwa hivyo Uislamu umeletwa, moja katika malengo ni kukuletea wewe heshima na utu wako katika dunia. Lakini lengo jingine la Uislamu ni takwinu al-alaqa baina al-makhluqi wa khairihi, ni kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na asiyekuwa wewe. Uislamu umekuchorea picha hapo ulipo, mbele yako yuko asiyekuwa wewe, nyuma yako yuko asiyekuwa wewe, ukitazama kulia na kushoto wako ambao sio wewe. Sasa hao wote waliokuzunguka, tengeneza uhusiano wako mzuri na wao, na kama usitengeneze uhusiano mbaya. Ukilifanya hilo, kwa hakika utakuwa umetengeneza jambo baya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuchukia kwa sababu umetengeneza uhusiano mbaya, utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupanga kwako uweze kufanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie uwezo na taufiki ya kuweza kutengeneza uhusiano mzuri kati yetu na wasiokuwa sisi, ili tukapate radhi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha ta'ala wa a'dilu baina auladikum. Katika kutengeneza uhusiano mzuri kati yako na asiyekuwa wewe, tunayo maelekezo na mafunzo kadhaa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa amekaa na masahaba, akawauliza, atadiruna manil muflis, mnamjua aliyefilisika? Masahaba wakasema ndiyo tunamjua. Almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kati ya sisi ni yule ambaye hana pesa wala starehe ya aina yoyote. Mtume akasema hapana, ninayemkusudia aliyefilisika katika umma wangu, man yati yauma alqiyama, ni yule mja atakayeletwa siku ya Kiyama bisalatin, ameswali swala tano na swala za sunna. Swala zote tano alikuwa anaswali na sunna zote haachi. Wasiyamin, atakuja funga zote mpaka sunna anafunga. Wa zakatin, utoaji wa sadaka na utoaji wa zaka ndio usiseme mtu huyo, yote alikuwa anatekeleza. Wa hajjin, hija pia alikuwa hakosi. Wayati waqad shatama hadha. Lakini tatizo linaanza hapa. Atakuja mtu huyo pamoja na swala zake na funga zake na kila kitu chake, lakini atakuja na kosa la kumtukana mtu. Yaani kitendo cha wewe kumtukana mtu, hichi kitendo kinakwenda kuporomosha swala zako, kitakwenda kuharibu funga zako, kitaharibu kila ibada yako uliyoifanya hapa duniani kwa kosa la kumtukana mtu, kumkashifu mtu. Ukakaa ukaanza kuzungumza aibu za mtu, unamueleza mtu sifa mbaya katika jamii, lakini ukitoka hapo unakwenda msikitini unamwambia Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hilo ni kosa kubwa. Mtume anasema aliyefilisika ni yule ambaye alikuwa na tatizo au na kawaida ya kuwatukana watu na kuwakashifu. Wadharaba hadha, kuwapiga watu. Wadhalama hadha, atakuja na sifa ya kudhulumu watu. Wanafanya dhulma za aina mbalimbali za makusudi na bahati mbaya, zote mtu anafanya bila ya kukumbuka kwamba kitendo cha dhulma ni Kibaya mbele ya Mwenyezi Mungu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadiran fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanam. Usidhulumu kwa sababu una uwezo wa kudhulumu, kwani dhulma mwisho wake huwa majuto. Yanalala macho yako na uliye mdhulumu anakesha kwa machungu aliyoyapata. Yad'u alayka, anakuombea dua baya kwa Mungu, wa ainullahi lam tanam, na kamwe jicho la Mungu siku zote halilali. Anamwambia wallahi la ansurannaka walau baada hii, nitakunusuru baada ya kitambo tu, utapata nusra kwa dhulma ambayo umefanyiwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tazama swala ulizoswali, funga na kila kitu, lakini ukija na tabia au na desturi ambayo ulikuwa nayo duniani ya kuwatukana watu, kuwadhulumu watu, kuua watu, kufanya vitu vibaya, utakwenda kuharibu vitu vyako vyote. Sasa sikwambii kwa yule mtu ambaye kaingia peponi kwa sababu ya kumpa maji mbwa. Kuna mtu kaingia peponi kampa maji mbwa. Ikiwa umetengeneza uhusiano mzuri kati yako na huyu mbwa kwa kumpa maji, itakuwaje hali yako ukitengeneza uhusiano mzuri na mwanadamu mwenzako ambaye Mungu tayari kashamueleza katika Qur'ani kwamba huyu mwanadamu ni kiumbe mtukufu? Wewe ukamfanyia mazuri, hali itakuwaje? Kwa sura hiyo, ndugu zangu, tutengeneze uhusiano mzuri kati ya sisi na wasiokuwa sisi, ili ukapate salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kulinda ibada zako unazozifanya kila siku. Na kama utakwenda kinyume na hivyo, tutakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hatuna lolote. Mwenyezi Mungu atunusuru na hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب وغيرهم من أصحاب رسول الله من مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. اللهم رحماك بالأطفال اللتامى، اللهم رحماك بالأطفال اللتامى، اللهم رحماك بالأطفال اللتامى. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.